Ya kufanyika matamasha ya Simba Day na siku ya Mwananchi hapo jana. Leo nimetembea mtaani kutaka kufahamu maoni ya mashabiki wa klabu ya Simba na Yanga kuelekea siku ya Alhamisi tarehe 8 Agosti 2024, kutaka kufahamu wana maoni gani kuhusiana na mchezo wa ngao ya jamii kati ya klabu ya Yanga dhidi ya Simba. Mimi ni Sports Lady Betha Mlimilwa, nyuma ya kamera ni Ibla White. Karibu tujue maoni ya watu mbalimbali.
Safi mama.
Heshima yako.
Mara
Naona upo kwenye shughuli zako.
nipo kwenye shughuli japokuwa jana nimetoka kwenye siku ya wananchi.
Ulikuwepo uwanjani?
Wewe usiseme vibe ile nakosaje kwanza. Kwa mfano mimi mwananchi na nina uchungu na timu yangu nakosaje kwenda kule?
Wewe ulikuwepo. Umeshuhudia tamasha.
Nimeshuhudia mwanzo mwisho.
Umelionaje?
Nimeliona vizuri. Kwa kweli kikosi changu kiko vizuri na sina wasiwasi na tarehe 8 waje tu tunawasubiri.
Hapo hapo tarehe 8 Alhamisi tu hapo mnacheza dhidi ya Simba. Unakionaje kikosi chako?
Yaani kikosi changu hakina wasiwasi. Mimi kama mapungufu niliongeza kidogo tu, lakini tangia cha mwaka jana kiko vizuri. Sina wasiwasi nacho kusema.
Na Simba pia amesajili ujue.
Sasa kusajili kwa mimi ndo kunanitisha.
Kuna Mutale, Mkwala.
Mimi wale siwaogopi. Angalia kikosi nilichocheza nacho ile juzi na kocha Nabi. Ulionaje wewe? Kaizer Chiefs walifanya nini pale? Walikula ngapi?
Kwa hiyo nataka kuniambia tarehe 8 zile tano zinarudi au zinaongezeka?
Mimi nawaongeza 4 wale zinazidi 8. Tarehe 8 zinakuwa 8. Baada ya 5 tarehe 5 sisi tunaongeza 8.
Kipi kinakupa kiburi cha kusema kwamba
Inanipa kiburi, timu yangu iko vizuri. Kocha wangu yuko vizuri. Benchi langu la ufundi liko safi. Halina wasiwasi. Tumetulia kimya tunasubiri timu zije. Yaani ikija ovyo 10 anakula mtu. Safi sana. Yaani sina hata wasiwasi. Nawasubiria. Majirani wanatuambia sisi wazee na wao vijana. Sasa atakuwa mwalimu na mwanafunzi.
Sasa inabidi uende uwanjani lakini.
Mimi sikosi. Yaani kila timu mimi nipo. Kila unapoona Yanga ipo na mimi nipo. Hadi Morogoro naingizana kwa taarifa yako. Sana yani na kindaki mimi ndo Yanga.
Kindaki ndaki.
Ukisikia Mama Shishimbi aka tawi la Vingunguti wakali ndo mimi hapa.
Ndo wewe.
Wakali wa Vingweta. Yanga wala nyama, hatuna wasiwasi sisi. Ilipo Yanga na sisi tupo.
Kwa nipe matokeo ya mwisho kabisa baada ya dakika 90 unaziona ngapi?
Yaani 8 imepungua 5. Nawaachia tu hapo.
We.
8 5.
Kwani nyewe muogope?
Sasa wao ndo nauliza wao waogopi? Sisi hatuwaogopi. Yaani kusema kweli mimi siogopi Simba. Niko vizuri. Simba siogopi. Sasa naiogopaje wakati mfumo wangu mimi uko vizuri? Timu yangu mfano kama vile ilipungua madhaifu tumeongeza tu, lakini yale mwaka jana ndo wako vile vile. Sasa wajiulize wao waogopi?
Nakushukuru mama.
Baleke, kuna Chama, kuna Dube, hao hatari.
Wewe.
Waachana nao watu hao, achana nao, hawakuachi salama hao. Ukijigeuza tu unakula nyingi. Ndio ninavyokuambia. Sasa wape salamu tarehe 8, wape salamu.
Nakushukuru.
Haya sana.
Kama umepoa.
Sijapoa, nipoe kwa nini sasa? Mimi sijapoa, mbona nimechangamka tu.
Kweli?
Mimi nimechangamka.
Ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Mimi shabiki ya Yanga.
Shabiki wa Yanga, mwananchi.
Mimi mwananchi yani.
Tarehe 8 unajua nini kitatokea?
Tarehe 8 kama kawaida, kama unavyojua tunavyopasua, yani 5, yani sio 5 tu, tarehe 8 goli 8 tu kama kawaida tu.
Goli 8.
Yaani goli 8 tu mapema. Kwa kwani mpira wa jana hujaangalia uogope. Mpira wa jana hujaangalia.
Sasa na Simba wenyewe wanakuambia wana kikosi, wewe tarehe 3 kuona.
Sasa tarehe 3 mimi nimeona wamecheza na timu gani? Na mimi nimecheza na timu gani? Wewe ukiona hivyo na maana wewe mwenyewe jiulize kwanza. Yaani mimi kikosi changu kipo vizuri. Simba ndo kwanza najitafuta. Wanavyojitafuta kija ile tarehe 8, mimi tayari yani kila kitu mimi nishamaliza.
Kwa nini unasema goli 8?
Goli 8 mimi kawaida, kwani wachezaji wangu wao na Pacome pale na Aucho na Aziz Ki, watu wa mauaji. Yaani mapema tu nimeshamaliza mapema tu.
Na wenyewe wana Mutale, wana Mkwala.
Asa Mtare kawaida tu. Kwanza mimi sijaona uchezaji wake. Wachezaji wanaokimbia kimbia tu. Yaani wachezaji wanaokimbia kimbia hawana maajabu yoyote tu. Mimi naona wanakufa kufa tu uwanjani.
Kwa hiyo unataka kusema kwanza tarehe 8 Simba wanakufa tena kwa mara nyingine.
Yaani tarehe 8 wanakufa goli 8. Yaani tarehe 8 wanakufa goli 8.
Kipi kinakupa kiburi?
Yaani mimi kinanipa kiburi wachezaji wangu. Kwanza usajili wangu mimi uko vizuri, wachezaji wangu wanaridhisha wakiwa uwanjani, nje ya uwanja, yaani kila kitu kiko vizuri.
Sawa, jana mlikuwa na kilele cha Mwananchi. Tamasha ulilionaje kwa ujumla?
Jana akisema kweli mpira ulikuwa kidogo na ushindani. Japokuwa kuna vitu vimetokea kama penalti, wasema sio penalti, ila penalti ilikuwa halali.
Ni mambo tu ya wakosoaji wenzetu, habari za utani si unajua. Wao wameongea tu kama kuongea, lakini mimi najua kikosi changu mimi kipo vizuri.
Na kule wanakuambia ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Sasa ubaya ubwela, hauna ubaya ubwela, sasa ubaya ubwela ndo tuone tarehe 8 kuna ubaya au ubwela. Au ubaya ubwela, mwisho wa siku utakuwa machozi tena.
Kama mwananchi upo tayari kwenda uwanjani na umeshakata tiketi?
Mimi mapema tena tiketi mimi ninayo. Mimi tiketi nishakata muda tu. Yaani tarehe 8 mimi naenda kumaliza mtu mapema, tunaenda kuua jitu mapema. Mapema tu mimi naenda kumaliza mimi shughuli nishamaliza kila kitu yani.
Na ikitokea mmefungwa?
Akufungwa tuwezi kufungwa, tukifungwa ndio ni mchezo, lakini kufungwa tu tukafungwa. Yaani kwa timu ile Simba inifunge mimi, haiwezi kumfunga mwananchi hata siku moja.
Habari yako?
Safi, kwema.
Kwema. Vipi sasa mbona umenuna?
Ah, sijanuna.
Habari ya kule sasa.
Mimi sijanuna.
Ehe.
Nipo kama Ah, siwezi kukununia wewe.
Hauna ninunia mimi. Shabiki wa timu gani?
Mimi mwekundu, Simba Sports Club.
Ah, ubaya bwela.
Yeah.
Vipi tarehe 8 unajua nini kinatokea pale Benjamin Mkapa?
Tarehe 8 lazima niwakalishe.
Ehe. Utawakalishaje?
We mwenyewe kikosi changu si umekiona juzi?
Ehe.
Umekiona juzi kile kikosi. Mimi sijasajili wazee pale. Mimi nimesajili vijana ambao damu inachemka.
Timu gani imesajili wazee sasa?
Timu gani imesajili wazee? Si unaijua kabisa timu ya kijani au hujaiona?
Itaje?
Si Yanga.
Wamesajili wazee.
Wao wamesajili wazee. Mimi sijasajili wazee.
Kwa hiyo tarehe 8 itakuwa ni zidi ya vijana na wazee.
Tarehe 8 lazima wale wakae. Kukaa lazima wakae.
Unaizungumziaje mechi sasa?
Mechi ndio hiyo, mechi ni ushindi tu. Hamna kingine anachokizungumzia.
Unaziona goli ngapi?
Kuziona kwangu kuanzia goli moja, goli mbili kuendelea.
Simba mnaweza kushinda goli 2.
Sisi hatuna magoli mengi. Magoli yetu si ya kawaida tu.
Mchezaji gani ambaye unaona kabisa huyo anaweza kaamua matokeo kwenye klabu ya Simba?
Mchezaji hapo Mtare.
Joshua Mtare. Mwingine?
Mwingine ndio huyo wanaomuita wao Debora.
Fernandez.
Ya. Ndio huyo huyo. Ndio atanifanyia hiyo kazi.
Sawa, nashukuru. Habari yako?
Safi, kwema.
Kwema, changamka bwana. Shabiki wa timu gani?
Yanga.
Yanga.
Naam.
Yanga mbona umepoa bwana? Kati wenzako wanasifia kwamba wana wachezaji wazuri.
Wachezaji wazuri lakini ushindi wa jana sijalizika nao.
Jana hujalizika nao.
Ya.
Kwa nini?
Sijalizika nao tu basi.
Kwa hiyo imekupa mashaka kwamba tarehe 8 unaweza kupigwa.
Tarehe 8 siwezi nikapigwa mimi. Tarehe 8 mimi namnyosha mtu kiroho safi yani.
Kweli?
Kweli.
Nini kinakupa imani kwamba tarehe 8 unaweza kumfunga mtani?
Yaani na amani 100% kwa sababu wachezaji nao. Na wachezaji wazuri.
Nitajia wachezaji watano ambao unaona hawa siku ya tarehe 8 wanaweza wakawasumbua Simba.
Wachezaji watano. Kwanza nyuma kuna beki mbili, kuna Baka, kuna Yaokwasi. Katikati kuna Aucho. Mbele kuna Pacome na Aziz Ki. Tunamalizia na Dube.
Kikosi hicho mnyama chomoka.
Achomoki miaka 800 yani.
Matokeo ya mwisho yanaweza kuwa ngapi kwa kutazama tu tarehe 8?
Yani hapo nimemkosa kosa sana mtani 3.
3. Wao bila.
Hapo hatini hata maguu.
Tarehe 9 nakuja.
Karibu sana.
Usikimbie.
Karibu.
Asante.
Haya.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.